Are you passionate about uncovering the truth and bringing stories to life? We are looking for a skilled journalist who can write, edit, and report news with precision and flair. Join our team to make an impact with your storytelling. Requirements: proven experience in journalism, strong writing and editing skills, ability to report news with accuracy and integrity. Apply today. For inquiries, contact us at 0742 690 581 or 0100 929 586. You are welcome.
Methali husema, ahadi ni deni, lakini kwa Rais William Ruto, ahadi nyingi alizotoa zimegeuka kuwa mzigo wa lawama kutoka kwa wananchi. Miongoni mwa malalamiko makubwa ni kushindwa kwake kutekeleza kile alichokiita kutenga theory, dhana iliyotumika kama msingi wa kampeni yake ya kiuchumi. Hadi sasa, wananchi wengi wanasema kwamba hii ilikuwa hadithi nzuri ya kuuzia watu matumaini, lakini matokeo yake ni sifuri. Hali ya maisha nchini imezidi kuwa ngumu, huku gharama ya maisha ikipanda kila kukicha. Wakenya waliamini kuwa Ruto angeleta suluhu za haraka kwa changamoto zao, lakini mambo yamekuwa tofauti. Kama wahenga walivyosema, mchelea mwana kulia, hulia yeye. Serikali sasa inajikuta ikikabiliana na hasira ya wananchi ambao walikuwa na matarajio makubwa, lakini sasa wanahisi kusalitiwa. Katika tukio lililoshangaza wengi, Rais Ruto alijikuta katikati ya mvutano mkali na Kanisa Katoliki baada ya kanisa hilo kutangaza kwamba limerejesha mchango wa fedha uliotolewa na kiongozi huyo. Mchango huo uliokuwa umelengwa kusaidia ujenzi wa nyumba ya askofu ulionekana kuwa na doa kwa maadili ya kanisa kutokana na kuhusishwa kwake na hali ya ufisadi inayotajwa kuwa sugu miongoni mwa viongozi wa kisiasa. Kanisa Katoliki lilitangaza hadharani kwamba halitaweza kupokea msaada wowote wa kifedha kutoka kwa viongozi wa kisiasa, hasa wale wanaotajwa kuhusika na ufisadi. Katika tamko hilo lilisema, kanisa linapaswa kuwa taa inayomulika giza, si sehemu ya giza hilo. Hatua hiyo imepokelewa kwa shangwe na makanisa mengine ambao yameungana na Kanisa Katoliki kupinga ufisadi wa kisiasa unaoharibu maadili ya jamii. Wahenga walisema, maji ukiyavulia nguo huna budi kuyaoga. Kanisa limeamua kutoshirikiana na uongozi ambao unaonekana kuchangia katika hali ngumu inayokumba Wakenya. Uamuzi wa Kanisa Katoliki kurudisha pesa hizo umeibua mjadala mkubwa, huku kizazi cha vijana maarufu kama Gen Z kikipata motisha mpya kuendelea na maandamano dhidi ya serikali. Hivi sasa vijana wamejiunga kwa nguvu na wanaharakati wa jamii pamoja na makanisa mengine wakipinga hali ya uchumi na maisha magumu. Maandamano haya yanapata nguvu zaidi na wahenga wanasema lisilo shuruti hutendwa kwa nguvu. Viongozi wa Gen Z wamekuwa wakitoa kauli kali wakisema kuwa kizazi cha sasa hakitakubali kuendeshwa kama zamani. Wanadai kwamba ukimya wa makanisa kwa muda mrefu ulikuwa sehemu ya changamoto, lakini sasa wanapongeza hatua za kidini za kushirikiana na wananchi kudai haki. Huku maandamano yanayokisiwa yakiendelea kupamba moto, swali kuu linabaki, je, Rais Ruto ataweza kurejesha imani ya wananchi? Uongozi wake unakumbwa na changamoto kubwa za kiuchumi, ukosefu wa ajira na hali ya maisha ambayo inawafanya wananchi kujiuliza ikiwa walifanya uamuzi sahihi katika uchaguzi. Wahenga walisema, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Inaonekana sasa Rais Ruto anakumbana na somo kubwa kutoka kwa wananchi na taasisi za kidini. Wananchi wanaangalia hatua zake za mbele. Wengi wanasema kuwa hii ni nafasi ya rais kutimiza kauli mbiu yake ya serikali ya hasla. Lakini ikiwa ataendelea kushindwa, historia haitamsamea. Kumbukumbu zitabaki kwamba aliwahi kupewa nafasi ya kuleta mabadiliko lakini akapoteza mwelekeo. Kwa sasa kivumbi kinazidi kuongezeka na kama wahenga walivyosema, simba mwenda pole ndiye mla nyama. Ni wakati wa rais na serikali yake kutafakari kwa kina njia za kushughulikia changamoto hizi kabla hali haijaharibika zaidi. Nikiripotia Kifagio Media Team, Ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD.
Tunapenda kukuletea taarifa, burudani na maudhui ya kipekee kila wakati. Ikiwa unapenda yaliyomo yetu, tafadhali like, share na subscribe kwa chaneli yetu ili usikose video zetu mpya. Kama unataka kujua zaidi na kuwa sehemu ya familia yetu, bonyeza alama ya kengele ili upate arifa kila video mpya inapoachiliwa.